Kwa hiyo ndio umegoma hata kula hata kidogo mme wangu. Nakuomba ule basi hata kidogo kweli.
Mimi hapa kwako kula chakula cha kawaida na kuomba tu usahau haya maswala ya kupika chakula cha kawaida na mimi kula tu mwachie bi mkubwa. Wewe umeniteka katika maswala ya kitandani.
Ina maana ufurahii mapishi yangu?
Mungu hawezi kukupa vyote. Kwako mimi huwa napenda sana kumla mpishi kuliko mapishi. Lakini kwa bi mkubwa huwa napenda sana kula mapishi kuliko mpishi mwenyewe.
Oh. Kwa hiyo ina maana mimi nakuvutia sana kitandani kuliko jikoni?
Haswa. Tena ukiwa mbali na nguo zako ndio unanichanganya kabisa.
Sawa mme wangu majukumu. Nitakupa chakula ambacho unakipenda.
Asante.
Kama bado tuendelee.
Mimi siwezi kupoteza nguvu zangu kwa mwanamke ambaye hawezi hata kukata kiu yangu. Kwa hiki tulichokifanya hapa, si bora ningeenda kutumia sabuni tu.
Lakini majukumu, kwani nakosea wapi? Mbona napambana kuhakikisha una furaha? Natumia na mbinu zote nilizofundishwa na za ziada za kwangu, lakini unasema bado.
Yaani unanichosha sana na unanichosha pakubwa mno. Hivi wewe ni mwanamke gani usiyojua thamani ya mchi ukiwa katika kinu? Natumia nguvu, napoteza mimi nguvu zangu za kutafuta maendeleo kitandani. Na wewe bado upo tu. Sasa kwa hali hii mimi sinaweza nikafa maskini kama nguvu za kutafutia maendeleo nazimalizia kitandani. Alafu unasema unatumia hadi zako za ziada. Yaani unanipotezea hadi hamu ya kuwa na wewe. Kuna changamoto kubwa katika uboreshaji wa mapishi yako ya kitandani. Jitahidi kuboresha, mke wangu.